Wewe ni shabiki wa muziki wa rap ama hip hop, unapenda comparison, ni joint ya kazi zaidi ya moja kutokea kwa msanii ambaye unampenda. Basi Joe Marijani yupo hapa, msanii ameachia albamu yake ya pili kwenye career yake ya kimuziki inaitwa TALANTA. Ni album ambayo ina takriban wiki mbili tangu kutoka kwake na ni album iliyofuatia baada ya kwanza iliyotoka mwaka 2017. Album itwayo Money Love Politics, yani pesa inapenda siasa. Hii ni album ambayo kwenye mapinduzi ya kidijitali, kipindi ambacho albums bado hazijaanza kuzingatiwa pakubwa sana, hasa kwa namna ambavyo wasanii walikuwa wakiogopa kofia kuto kufaidika na album husika kutokana kuwa kukuwa na mazingira mazuri ya jinsi ambavyo wangezifikisha kazi hizo kirahisi sokoni. Joe Marijani alikuwa mbele ya muda, kwani hii ndio album ya msanii wa kwanza kutokea nchini Tanzania kutoka kwenye digital platform zote, nazungumzia Spotify, Apple, iTunes, Tidal na maduka mengine makubwa kimuziki ambayo yapo kiulimwengu. So kama ambavyo tunafahamu impact ya hizi digital platforms ambavyo imekuwa ni rahisi sana kwa msanii kumfikia shabiki yote kwenye soko lolote ama sehemu yoyote ulimwenguni. Joe Marijani na Money Love Politics walikuwa hapa. So kwa nchini Tanzania aliukata utepe, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2017, lakini baada ya hapo sasa album kama A Boy from Tandale ya Diamond Platnumz waliofuata huu mkondo wa kuachia albums ama project zao katika digital platforms. So kwa sasa amekuja na TALANTA baada ya miaka zaidi ya mitano. And ni album ambayo imetayarishwa na watayarishaji wa kimuziki ambao wana uwezo mkubwa sana. Wengine wamekuwa kwenye industry ya game kwa muda mrefu tu kama Q the Don, producers wengine ambao wamehusu kwenye tracks zingine ama kadhaa ni Amoroso, Jetman, Adolf Beats, Sam Music pamoja na Senor. TALANTA album ina tracks 12 na wasanii ambao wameshirikishwa ndani ni Madam Colombo, kuna Ibra the Hustler na Juma Kakele. Ni wasanii watatu tu ambao wamepata nafasi kuhusu kwenye tracks 12 na yote yote. Marijani ameonyesha uwezo wake mkubwa kwenye projects ambazo amehusu mwenyewe kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tukianza na title ya album husika TALANTA. TALANTA maana yake ni kipaji ama uwezo ambao kila mmoja ameweza kubarikiwa ama kitu ambacho anaweza kukionyesha kwa watu katika hali ya juu sana. Hiyo ndio title album husika TALANTA, na track namba 1 kwenye album husika inaitwa Somebody Else. Hii ni track ya kwanza kabisa ambayo humu ndani Joe Marijani anatuonesha ama anazungumzia namna ambavyo watu kuna namna wanaweza kukuchukulia, lakini kumbe ni mtu tofauti sana, yani haupaswi kufahamika kama ilivyokwisha kuzoeleka. So humu ndani anaeleza namna ambavyo hata wazazi ama watu wa karibu hawamjui ni nani, na mtu pekee ambaye anamfahamu kiundani ni Mwenyezi Mungu tu. Hiyo ni track namba 1. Track namba 2 inaitwa It's Okay. It's Okay ni neno ambalo tumekwisha kukutana nalo mara kadhaa sana, na kwenye kazi amezungumzia namna ambavyo watu wanapaswa kujikubali, kukubaliana na hali fulani, kukubaliana na matatizo ambayo wanayapata, kukubaliana nao na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuyatatua, na pia kujipa moyo kwamba unaweza kuwa bora zaidi. Track namba 3 inaitwa Wosia wa Babu. Hii ni kazi ambayo amemshirikisha Madam Colombo, na kwenye kazi ameelezea misingi ya wazee waliotangulia mbele za haki na mambo chanya waliohasa enza uhai wao na wao pia kuyafuata mpaka kufikia hapa walipo, hasa katika engo ya kimafanikio zaidi. Kazi namba 4 inaitwa Not Today. Hii ni kazi ambayo ni reggae version, na humu amezungumzia namna ambavyo mwanadamu yote mpambanaji anapaswa kujiamini, kujiona kwamba anaweza kufanya lolote, lakini kutokuogopa na hali yoyote ama kuogopa kufanya kitu fulani, maybe akifikiria kwamba hawezi na kumbe kile kitu kinawezekana. Track number 5 inaitwa Blind. Blind huu ni wimbo wa mapenzi ambao anamsemesha mtoto wa kike aweze kuingia kwenye line, yani anamtaka, so anampa maneno ya kuwa anapaswa kumjua kiundani zaidi, hasa kwa kumpa muda wake kuweza kumtambua mtu ambaye anataka nafasi hiyo ni nani, hasa umuhimu wa kuwa naye na kutokumjudge tu kutokana na vile ambavyo anamuona kwa muonekano wa nje. Track number 6 inaitwa Pretty Woman. Hii ni kazi ambayo anamsifia mtoto mzuri, mtoto wa kike. Kama ambavyo unajua rap ni wigo mpana ama chumba ambacho kina vyumba mbalimbali. Una uwezo kuzungumzia mapenzi, una uwezo kuyazungumzia maisha, una uwezo kuzungumzia siasa, unaweza kuzungumzia kitu chochote. So kuna ladha zote zinazoweza kufanya na kushawishi kuisikiza albamu hii kutokana kwamba amegusa maisha ya watu mbalimbali, na track namba 6 inasema hayo. Track namba 7 hii inaitwa Hela Mingi, amemshirikisha Ibra the Hustler aliyewahi kuwa memba kundi la Nako Tunako, Na ni single ambayo wanazungumzia utafutaji, kuitafuta pesa, namna ambavyo unapaswa kufocus kwenye mambo positive kwa ajili tu ya kujiinua kiuchumi kutoka sehemu ya chini na kwenda juu zaidi, hasa kuepuka neg, hasa kwa kuepuka mambo ambayo si ya msingi. Track namba 8 hii inaitwa Najipa Moyo, amemshirikisha Juma Kakere. Huyu ni mkongwe wa muziki kwa nchini Tanzania. Kama wewe si Gen Z basi najua utakuwa unafahamu tracks kama Safari na hata Beti ambazo zilifanya vizuri kwa muda uliopita mazamani kidogo. So ameweza kumpa mamlaka kuhusu kwenye chorus, na ni wimbo mzuri sana, wimbo wa kuinspire ambao unazungumzia kutokukata tamaa, kuzidi kupambana mpaka kuyafikia mafanikio. Track namba 9 inaitwa Matunda ya Uhuru. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, muziki wa rap unakupa uhuru wa kuzungumzia mambo yote, mapenzi, shughuli za uchumi, siasa, lakini pia ni sehemu ambayo ina nafasi yake. So kwenye hii album track namba 9 amezungumzia masuala ya siasa kimtindo, na hapa anaelezea mambo yaliyotokea baada ya uhuru na yanayoendelea kwa sasa kwenye jamii. Track namba 10 inaitwa Supposed to Rise. Hii ni house, in some ways pia ameweza kufanya rap singing. Track namba 11 inaitwa Amen. Imenibidi, imenilazimu, imenipasa. Single ambayo maneno haya niliyokutamkia yanaweza kuwa na maana moja, lakini tu ni tofauti, lakini yote yote inazungumzia namna ambavyo mpambanaji, mtafutaji anapaswa, inamlazimu na inambidi kupambana, kuto kukata tamaa, kujitafuta, kuweka nguvu, kupenda unachokifanya, kukubaliana na hali yote ambayo utaipitia, iwe kutengwa, kupendwa ama kuanguka kiuchumi au kupitia hali yoyote ya kimaisha. Track namba 12 ambayo inafunga kurasa kwenye tracks 12 zote inaitwa Hey You. Ni kazi ambayo inazungumzia namna ambavyo unaweza kujichukulia poa, kumbe watu wanakuadmire, watu wako inspired na kile ambacho unakifanya, ama wanatamani hata sometimes kuwa kama wewe. Hivyo hii ni kazi ambayo inakusihi kujikubali, kujiamini, kupambania ama kushikilia kile ambacho unakiamini wewe mwenyewe kwanza, hata kama hakina thamani kwa muda huu, lakini kwa baadaye kinaweza kuwa na mantiki kubwa zaidi. Kitu kikubwa kwenye hii album ni kwamba kuna mchanganyiko wa matumizi ya lugha. Humu ametumia Kiingereza kwa kiasi kikubwa, lakini pia Kiswahili in some ways, na yote yote tu ni kuendana na usasa, hasa namna ambavyo soko kwa sasa linamhitaji msanii yote kwa huru kwa matumizi ya lugha mbalimbali na upande wa maudhui pia. Album hii ya TALANTA amezungumzia masuala ya mapenzi, mahusiano, ameelimisha jamii, ametia moyo, amewafungua watu kifikra, lakini pia kukuaminisha kwamba kwenye maisha ama kwenye utafutaji inawezekana. Ni muda wako sasa kuipata album hii hasa kwenye digital platform zote, TALANTA Joe Marijani. Album ikiwa ni mbichi kabisa, lakini pia sound mbalimbali ambazo zimehusu, licha kuwa ni rapper, lakini amehakikisha masikio yako unavyosikiza track kuanzia kwanza mpaka ya 12 basi hauchoshi, na hii ni kutokana kwamba amebadilika kwenye kila track. Hii hapa ni SnS Management.